Ni nini maana ya takwa au ni vipi hivyo takwa? Ulama wana definition nyingi walizungumzia kuhusu takwa. Lakini tutasema baadhi yake tupate kujua takwa ili uwe mcha Mungu uwe vipi. Mmoja anasema an yutaa fala yusa wa an yushkara fala yukfar wa an yudhkara fala yunsa. Ukitaka kukusanya mambo ambayo ukiyafanya hayo ndio unaitwa mcha Mungu, anasema ni kumtii Mwenyezi Mungu usimwasi. An yutaa fala yusa, ni atiiwe Mwenyezi Mungu, asikilizwe na asiaswiwe, yani aabudiwe na asiaswiwe. Ya kwanza hiyo inayokusanya takwa. Wa an yudhkara fala yunsa, na akumbukwe na kutajwa kila wakati, asisahauliwe. Wa an yushkara fala yukfar, na ashukuriwe Mwenyezi Mungu wala asikufuriwe. Umefanya mambo matatu haya, umefanya ucha Mungu, kuna takwa. Umtii wala usimwasi, umshukuru wala usimkufuru, umtaje wala usimsahau. Mwingine akasema takwa alla yaraka fima amaraka, alla yaraka fima nahaka, ni Mwenyezi Mungu kutokukuta na kutokukuona wewe katika lile jambo ambalo alikukataza. Wa alla yatafaqadak fima amarak, na asije akakutafuta, yani asije akakukosa katika jambo ambalo amekuamrisha. Yani vitu viwili, takwa, alla yatafaqadak fima amarak, asikukose pale pahali ambapo alikuamrisha, uliamriwa uwepo, Allah asikukose pale. Wa alla yaraka fima nahak, na asije akakuona pahala ambapo alikukataza. Yani hii ni kufipisha, kutaka kuchukua ile takwa kwa kifupi, uwe vipi wewe, asikuone katika alipokukataza na asikukose pahala ambapo alikuamrisha. Mwingine akasema, Sahaba Umar ibn Khattab alimuuliza mwenzake, hebu nieleze takwa ni nini? Yule mwenzake akamuuliza Umar, hal salakta yawman tariqan dha shauk, je, ipo siku uliwahi kukamata njia yenye miba? Uliwahi kutembea pahala ambapo kulikuwa kuna miba? Akamwambia ndiyo. Asema kaifa sana'ta, ulifanyaje ulipokuwa unatembea katika njia kama hiyo? Asema tashammart, nilikuwa na tahadhari, najipanga vizuri. Ushajua ile njia unapita kuna vigae, kuna miba, ulipitaje pale? Umar akasema nilikuwa na tahadhari na nikapania, manake nisije nikachomwa na miba. Akasema basi dhaka tuqa, hiyo ndiyo mfano wa uchamungu unavyoishi wewe katika hii dunia. Kama unapita katika njia yenye vigae, unachagua pahala pa kuweka mguu wako, unachagua pahala pa kupita. Ndio mtu mcha Mungu hata akiwa yuko dukani kwake anauza na kununua, anakuwa na tahadhari kile anachokiuza, kile anachonunua, namna anavouza, namna anavyonunua, biashara zake, maisha yake yote anaishi kwa tahadhari. Unaona, anauliza, kweli sijafanya kosa? Umeridhika? Umekubali? Anaogopa masulia, sio hajali halali au haramu alichokipata, bora mkono wenye uende kinywani. Hivi inakuwa hujawa mtu mwenye tahadhari. Kwa hiyo takwa maana yake ni kukamata njia yenye miba, ukawa unachagua pahala pa kukanyaga na kuweka mguu wako. Na imekuja katika baadhi ya riwayat kwamba Sayyidina Ali ibn Abi Talib aliwahi kusema taqwa huwa alkhawfu min aljalil, Takwa ni kile kitendo cha mtu kumhofu, kuwa na hofu na Allah, ya kwanza. Walamalu bitanzil, kisha ikafuatia kukifanyia kazi kitabu cha Allah. Kila mambo yanayozungumzwa katika Qur'ani we ukawa unayafuata, na yanayokatazwa we ukawa unaepukana nayo. Alamalu bitanzil. Kisha waridha bilqalil, na kutosheka na kile alichokupa Mwenyezi Mungu hata kama ni kidogo. Kisha walistidadu liyaumi rrahil, na kujiandaa kwa ajili ya siku ya kuondoka. Kwa hiyo alkhawfu min aljalil walamalu bitanzil waridha bilqalil walistidadu liyaumi rrahil. Mambo manne akasema ni kuwa na hofu ya kumwogopa Allah na kufanyia kazi kitabu cha Allah na kuridhika na kitu ulichopewa katika riziki hata kama ni kidogo, na kuwa na maandalizi ya safari ya kwenda akhera siku ya Kiyama. Na ndio maana unakuta hata Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipokuja bwana mmoja akamwambia Rasulullah, mimi nina safari, fazawidni, naomba unipe zad, masurufu ya njiani, au nipe wasia, hii safari yangu ninayokwenda mimi nitapata furaha gani, wepesi gani, nataka kutoka kwako. Mtume alimwambia mambo matatu. Akamwambia zawadaka Allahu taqwa, Mwenyezi Mungu akupe zawadi inayoitwa taqwa. Akamwambia zidni, niongeze. Mtume akamwambia wa ghafara laka dhanbak, na akusamehe makosa yako. Akamwambia zidni ya Rasulullah bi abi anta wa ummi, niongeze. Akamwambia wanafaaka min haythu ma kunt, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Kisha akamwambia Mungu akupe manufaa, wawasaa laka alkhair, akupe khairi haithu ma kunt, popole utakapokuwepo. Kwa hiyo kitu cha mwanzo akamwambia zawadaka Allahu taqwa wa ghafara dhanbak wa wasaa laka alkhaira haithu ma kunt. Utakuta haya mambo yote haya, lakini kitu muhimu cha kwanza, kama huna ucha Mungu na taqwa, umekosa kila kitu.